Naitwa Luhaga Joelson Mpina, ni mbunge wa jimbo la Kisesa. Namfahamu. Kwanza niseme kwamba taifa liko kwenye msiba mkubwa wa kuondokewa na kiongozi waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambaye alikuwa ni waziri mkuu lakini mbunge wa jimbo la Monduli. Kiongozi huyu tunamkumbuka kwa mengi. Kwa kweli alikuwa ni kati ya viongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa akifuatilia kwa karibu kile ambacho kimeelekezwa na serikali kufanya. Tunamkumbuka kwa uchapakazi wake, lakini tunamkumbuka namna ambavyo alikuwa akifuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali toka akiwa waziri na hata pale alipokuwa waziri mkuu. Na mimi namkumbuka kwa mfano, wakati ule tunaanza ujenzi wa sekondari kila kata, hamna mtu aliamini kama tunaweza kweli tukajenga sekondari kila kata. Wakati huo unaweza kukuta mkoa hatuna sekondari moja tu, au wilaya ina sekondari moja, au hakuna kabisa. Sasa kwenda kutoka kwenye wilaya au kutoka kwenye mkoa mpaka uende kujenga sekondari kila kata ilikuwa sio jambo ambalo unaweza ukaliamini mara moja kama litafanikiwa. Lakini alisema na akasisitiza kwamba tutajenga sekondari kila kata, na alisimamia na alihakikisha viongozi wa kila maeneo wote wanaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba sekondari kila kata zinajengwa. Katika falsafa yake aliyoiita maamuzi magumu, lakini pia katika falsafa yake aliyokuwa akisisitiza kwamba kipaumbele cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu, hadi kweli tukafanikiwa kuanza kujenga na tukawa na shule za sekondari kila kata. Lakini tunakumbuka pia hata alipokuwa bungeni hapa akiwa waziri mkuu, katika hotuba zake za kuhitimisha bunge, namna alivyokuwa anakuja na hotuba za kiwana mapinduzi, hotuba ambazo zilikuwa na msisimko mkubwa, zinazoonyesha uelekeo wa taifa, lakini zinazoonyesha utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya serikali. Kiongozi huyu tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa kwenye taifa, kwa uzalendo wake katika taifa.
Nashukuru. Naitwa Dr. Festo John Dugange, mbunge wa jimbo la Wanging'ombe, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Nami niungane na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa kitaifa kutoa pole nyingi sana za msiba wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambaye sote Watanzania tunafahamu kwa kweli Mheshimiwa Lowassa ni mmoja ya viongozi ambao walifanya kazi kubwa sana katika nchi yetu. Alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na majukumu mengine mbalimbali ya uwaziri ndani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ameyafanya. Na ni jambo kubwa ambalo mimi binafsi namkumbuka sana Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ni uthubutu wa kufanya maamuzi anakusimamia jambo ambalo analiamini. Sisi sote tunafahamu historia ya kutumia maji ya Ziwa Victoria. Wenzetu wa nchi ya Egypt walikuwa wana msimamo wao, na kimsingi kulikuwa kuna makubaliano fulani kwamba maji ya Ziwa Victoria ili yatumike basi tunahitaji kuwa na makubaliano rasmi la negotiation na mambo kama hayo. Lakini Mheshimiwa Ngoyai baada ya kuona tunaishi katika eneo ambalo linapakana na Ziwa Victoria, wananchi wengi hawana maji, wanaishi na maji lakini hawana maji, akathubutu kufanya maamuzi, kushawishi, lakini kufanya maamuzi kwamba maji ya Ziwa Victoria yaanze kutumika kwa manufaa ya Watanzania pia. Kwa hiyo ni maamuzi yenye tija, maamuzi magumu yenye uthubutu ambayo Mheshimiwa Lowassa aliweza kuyafanya. Kwa hiyo tunamkumbuka katika mambo mengi, lakini moja kubwa katika hilo, lakini mambo mengine mengi ambayo aliyafanya, usimamizi wa sekta ya elimu. Akiwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo utaratibu wa shule za sekondari za kata ulipoanza kwa kata zote katika nchi yetu. Ilikuwa ni jambo gumu ambalo Watanzania wengi hawakuamini kama inaweza likaleta tija, na wapo Watanzania ambao walikuwa wanabeza, lakini Mheshimiwa Lowassa kwa kama mtendaji mkuu wa serikali, msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Rais, alisimamia kidete swala hilo na tukajenga shule nyingi za sekondari za kata ambazo leo hii ni kimbilio la Watanzania na zinafanya vizuri sana. Kwa waliweza kutransform imani ya watu kwamba haiwezekani kuwa na shule za sekondari za kata na kuipeleka kwamba kumbe inawezekana na shule zile zikafanya vizuri zaidi. Kwa kubwa, nitumie fursa hii pia kutoa pole nyingi sana kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, familia yake, lakini pia wapiga kura wake waliokuwa wapiga kura wake wa Monduli na Watanzania kwa ujumla, kwamba kwa kweli tumempoteza jemedari mchapakazi na tunamuombea apumzike kwa amani.